Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, mas'ala ya 55, alqira'atu ba'da al-Fatiha, kusoma sura nyingine baada ya suratul Fatiha katika swala. Anasema rahimahullah, wa yusannu an yaqra'a ba'da al-Fatihati suratan ukhra. Wa yusannu, na imesuniwa, ni sunna sio wajibu. Wa yusannu, na imesuniwa, an yaqra'a, asome mswaliji, baada al-Fatihati, baada ya kusoma suratul Fatiha, suratan ukhra, asome sura nyingine. Sunna afanye hivyo kama alivyomwamrisha yule sahaba aliyekosea katika swala kwamba asome al-Fatiha thumma qra ma tayassara ma'aka min al-Qur'an, alimwambia hivyo. Kisha baada al-Fatiha soma sura nyingine iliyokuwa nyepesi kwako katika sura za Qur'an. Anasema wayusannu, na imesuniwa, an yaqra ba'da al-Fatihati suratan ukhra, asome baada suratul Fatiha sura nyingine, hatta fi salati aljinaza, mpaka katika swala ya jeneza. Watu wengi wanaelewa kwamba kwenye swala ya jeneza watu husoma al-Fatiha tu baada ya takbira ile ya kwanza, Allahu akbar, inakuja nini hapo? Al-Fatiha. Kisha wala dhalin, amin, Allahu akbar, huja nini? As-salatu ala an-nabi, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahu akbar, huja nini? Ad-du'a lilmayit, kumwombea dua mayit. Dua gani mfano? Wewe tupe dua yako unayosoma. Allahumma fil lahu warhamhu. Umeishia hapo. Dua gani wasoma wewe? Naam. Allahumma ighfir lihayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina, alafu wa saghirina wa kabirina, alafu wa dhakarina wa unthana. Alafu haya, wewe naye unasema dua gani kwenye kusalia maiti? Leo tunafanya interview hapa, tujue ule wingi tunaoona ni wingi sawa sawa au ni wingi tu mujarradi kwamba mtu aambiwe naye kasimama kwenye safu. Wewe wasemaje, dua gani umwambia maiti? Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinahu fil janna. Imekuja kwenye hadithi hii au dua ya wazee? Wewe wasoma nini?
اللهم اغفر له وارحمه وعافه
Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi
واعف عنه.
wa'af anhu. Si msiba huo. Sababu mfano mimi nimekufa imamu wa Masjid Nasr min Allah, hawa ndio watakaosomea dua hizi. Nimepata hasara mimi. Astaghfirullah alazim. Abu Allahumma ighfir lahu warhamhu wathabbithu biqawli thabit. Bas. Hizi ndevu na hizi kanzu. Naye Abu Fida, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanhu fil janna. Nikwisha. Abu Sa'id, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanhu fil janna. Nikwisha. Abu Abdul Aziz, Allahumma ighfir lahu warhamhu Wa'afi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu
وأكرم نزله ووسع مدخله وأبدله دارا
waghsilhu
بالماء والثلج،
بالماء والثلج والبرد
وأبدله دارا خيرا من داره
وأبدله دارا خيرا من داره
وأهلا خيرا من أهله.
وأهلا خيرا من أهله. Umesahau kidogo. Kwa hiyo kama nimekufa mimi hapo ndio umeishia hapo. Kipande cha mwisho kile basi Mungu tena atajua mwenyewe huko rehema zake. Anta Abu nani wewe? Abu Saleh. Abu Saleh. Yalla Abu Saleh, wasema dua gani wewe? Aha. Ha? Ujihifadhi. Baba yako amefariki mfano, wewe ndio mtoto wake wa salafi. Hii inatupa picha kwamba bado sisi bado. Hii yatosha kwamba ni picha sisi bado. Kwa hiyo pia ule wingi tunaoona wa kanzu zimejaa kwenye swala ya jeneza, busy for nothing kama mnavyoita wenyewe. Angalau mtu uwe umezihifadhi aina mbili mpaka tatu. Dua ambayo ni wanasema shamil, imekusanya kila kitu. Unamwombea mkubwa, mdogo, wa kike, wa kiume. Hii aliyotaja hapa Abu Ismail. Na hiyo ulihifadhi Ubungo hiyo. Kipindi kile tunasomesha ahkamu janaiz. Tulihifadhishana siku zile. Kwa hiyo angalau mtu yani kuanzia leo kutoka hapa sema na kwenda kuhifadhi dua aina mbili kwanza za kumswalia maiti. Alafu darasa lijalo inshallah taala la somo hili mtu anikumbushe tusikilizane kwa haraka haraka. Aibu kwamba Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinahu fil janna, hizi ni dua za wale watu wanakwenda siku za Idi gani ile Idi al-Haji, wanakwenda kufanyaje kurehemu majumbani mwa watu. Anapewa listi ya majina ya watu, marehemu watu wamekufa tangu miaka mingapi, tangu kabla ya uhuru. Mwana nani binti Shekue, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinahu fil janna. Kombo si nani Jumbe, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinahu fil janna. Haya ndio tumesikia sisi kule. Kwa tujitahidi tuzihifadhi zile dua zilizokuja. Rejeeni kwenye ahkamu janaiz, Sheikh ameziweka nyingi, chukua tatu zihifadhi kichwani. Tufahamiana vizuri. Aibu kwamba salafu alafu hujui dua ya kumsalia maiti. Anasema rahimahullahu ta'ala, wa yusannu an yaqra ba'da al-fatihati suratan ukhra, na imesuniwa baada ya kusoma suratul Fatiha asome sura nyingine, sunna. Hatta fi salati al-jinaza, hata kwenye sala za jeneza. Maliza Fatiha hakuna ubaya ukasoma sura nyingine. Je, hii ni rai yake Sheikh? Ni mujarradu rai, kama ni rai tu ameona aseme tu, au kuna maegemeo ameegemea? Ana maegemeo ameegemea, sababu hii ni dini, hii ni dini, dinullah, dini ya Allah tabarak wa taala. Hadithi ametaja al-Imam an-Nasa'i ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma kwamba Abdullah ibn Abbas alisalia jeneza akasoma suratul Fatiha wa suratan, na sura nyingine baada ya Fatiha, wajahara biha, na akaidhihirisha kwa kisomo watu wakaisikia. Kwa kisomo akadhihirisha watu wakasikia. Falamma faragh, alipomaliza swala ya jeneza, qala, alisema kuambia wale walioswali pale, sunnatun wa haqq, hii niliyofanya au hili ambalo nimelifanya ni sunna na ni haq. Hawezi kusema ni sunna alafu kawa hajalifanya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na isnadi yake hii hadith al-Imam an-Nawawi anasema isnaduhu sahih, isnadi yake ni sahihi. Kwa hiyo yafaa kusoma Fatiha na sura nyingine au Fatiha, lakini kwa haraka walizokuwa nazo waswalishaji wa majeneza, hasa hawa masufi, wazee hawa masufi, waweza akipiga takbira kwanza mpaka kuja ya pili, ile Fatiha wewe hujaimaliza, ukawa unaenda mbio sasa kuimaliza ili uingie kwenye ile ya pili ambayo kwamba yeye tayari kwa mwisho mwisho ataka kuimalizia. Kwa hiyo ukijitia upwamu wa kusoma al-Fatiha kisha ukasoma sura nyingine, Utabaki peke yako. Yaani watu wanatoa salamu, wewe bado. Kwa ishiria na Fatiha. Itokee kwamba baada ya Fatiha imam amepiga kimya, hajaleta takbira, basi kuliko kukaa na bumbuwazi au na butoa, soma sura, ujishughulishe na Qur'an. Sawa? Tayeb. Akileta takbira ya pili, wewe kata hapo, soma kinachofuata katika kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hawa wazee wanakuwa na haraka katika usaliji huu. Kwa hiyo katika mambo yale ya kiibada wana haraka, katika mambo ya bid'a baada pale wao wanasema al-Fatiha, wakishatoa salamu, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, baada pale huja nini? Fatiha. Alafu anakuja mambo mengine ya kizushi. Yale ya kisunna wamefanya haraka haraka kama vile wataka kuwahi kitu fulani. Hicho wanachokiwahi ni jambo la bid'a. Au baadhi al-ayati fi ar-rak'atayn al-ulayayn, au asome baadhi ya aya, huenda akawa hakusoma sura lakini akasoma baadhi ya aya, akachukua aya sehemu fulani akakata kipande akaenda nacho, akaishia sehemu fulani akarukuu. Sawa? Baadhi wanaonelea kwamba vizuri kama ni aya basi uanze nazo mwanzo kwenye sura ukaishilia, alafu ukachukua tena aya nyingine kwenye sura hiyo hiyo. Baadhi wanaonelea kwamba haifai kukata kata vile vipande, lakini hii si kauli ya sawa. Sura yoyote faqra ma tayassara ma'aka min alquran. Au anasema au baadhi alayati fi rak'atayn alulayayn, au asome baadhi ya aya fi rak'atayn alulayayn, katika rakaa mbili zile za mwanzo. Tumeelewana vizuri hapo? Hujaelewa? Tumesema ni sunna usome baada ya al-Fatiha sura. Sura kama vile Watini. Watini ikianza mwanzo mpaka mwisho nimesoma sura. Au hal ataka hadithul ghashiya, mwanzo mpaka mwisho nimesoma sura. Kwa hiyo nisome al-Fatiha au nisome sura baada ya al-Fatiha kama vile Watini, inna a'tainaka al-kauthar, au baadhi al-ayat, au nisome baadhi ya aya fi rak'atayn, katika rakaa mbili al-ulayayn, zile za mwanzo. Kwa maana nimesoma al-Fatiha nimemaliza, nikasoma aya ambayo sio sura, kwa maana nimeanza juu ya mwanzo mpaka mwisho, nimesoma aya. Mfano nimeanza aya ya mwisho ya suratul Baqara, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun, mpaka mwisho wake. Ndio hii anakusudia Sheikh. Au kusoma hiyo ambayo nimesoma mpaka mwisho wake, nimechukua katikati tu ya sura mudahammatan fabi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban, Allahu akbar, sura ni aya, nimesoma aya. Umeelewa vizuri hapo? Masala 56 anasema wayutilu alqira'ata ba'daha ahyanan. Baada ya kutoa adhana, adhin muadhin anasema rahimahullahu ta'ala, masala ya 56, wayutilu alqira'ata ba'daha ahyanan, na arefushe kisomo kiwe kirefu, baadaha, baada ya suratul Fatiha, ahyanan, baadhi ya wakati afanye hivyo. Wayuqassiruha, na akifupishe kisomo, ahyanan, baadhi ya wakati, li'arid safarin, kwa dharura iliyojitokeza ya safari, au suali, au mafua, au maradhi, au maradhi yaliyojitokeza kwake, au bukai sabii, au kilio cha mtoto. Kilio cha mtoto. Mnasali na waumini maamuma wako, wengine wamekuja na watoto wao kwenye kusali, kwa kuna mtoto analia mno kiasi kwamba hata mama yake hampi tena raha, bali anamtoa katika khushu' ya sala baadhi ya wakati. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, Inni la adkhulu fi as-salah wa uridu an utilaha, hakika mimi hunijia hali kwamba naingia katika sala siku hiyo nikawa nimedhamiria niirefushe swala, kisha nasikia sauti ya mtoto analia, basi naifupisha ile swala kwa kumhurumia mama wa yule mtoto. Angalia Uislamu, kwenye swala anaabudiwa Rabbul Alamin, Rabbu al-Alamin, Mola wa walimwengu wote, Allah tabaraka wa taala. Lakini mtoto tu wa mtu analia, Mtume anakhafifisha swala kumhurumia yule mama na mtoto wake. Angalia wanawake walivyoheshimiwa na Uislamu na kuonewa huruma na Uislamu mpaka kwenye ibada. Yaani Rasuli anadhamiria airefushe ile swala, alafu anamsikia mtoto analia, anamwanza mama yake kwenye hali gani huyo, anaikhafifisha alayhi salatu wassalam. Sadaqa Allahu alazim, aliyesema bil mu'minina raufur rahim, kwa waumini mtume huyu ni mpole mwingi wa huruma alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kwa aridh ya safar, aridh yani ile hali ambayo imejitokeza ya safari, kwa maana imma ni wasafiri. Tumeona jamani, wakati unaondoka huu wakati unaondoka, tumeshafika kwenye mji fulani, tuwekeni kambi hapa tuswali kwanza. Naingia tunaswali. Msafiri ambaye ana shughuli nyingi, ana mambo mengi safarini, safari peke yake ni adhabu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, safari ni kipande cha adhabu. Safari ni kipande cha adhabu. Kweli si kweli? Anachoka msafiri, hana jinsi, lakini lazima aende, hana jinsi. Hasa wale wanaokaa mwisho wa nchi huko Kigoma huko, taabu kabisa. Mwanza si wapi huko ndani ndani huko, shida. Itokee kwamba kwenu ni masaa mawili masaa matatu umefika nyumbani kwenu wala, lakini unakaa unabadilisha mikao yote mpaka inakwisha, wanalala usingizi umekata au tena, sababu angalau pia ukisinzia ile adha inapungua. Sasa mko kwenye mazingira haya, alafu mwingia kuswali, mmemchagua mmoja wenu awe imam asoma Bakara. Aambiwa apenda sunna sana huyo Bakara, sisi tuko safarini, utawaudhi wenzako, bali huenda ukawatoa katika khushu'i na unyenyekevu. Au vipi, si amani amalize. Ndipo pale inapotokea hata ukikosea watu jamaa za kimya hawakukosoi, kama ni swala ya kudhihirisha, wakosea watu kimya, ukimya wao nini? Arukuu. Si arukuu, si ashasoma, si arukuu nini, unawaudhi. Sababu mahala kama hapa si mahala pa kurefusha, tuko safarini, sura huwa fupi fupi. Na ndio maana Rasul alayhi salatu wasalam pamoja na kwamba amehimiza salatul fajri watu warefushe swala, kisomo kiwe kirefu, lakini lishaonekana akaswali kwa sura nyepesi nyepesi ndogo ndogo. Kuna siku kasoma raka ya kwanza idha zulzilatil ardu zilzalaha alfajr, ambao kawaida yake husoma sura zile ndefu tiwal almufassal. Raka ya pili akairudia hiyo hiyo idha zulzilatil ardu zilzalaha. Bali alimwambia mmoja katika masahaba wake, ukiwa safarini soma muawidhataini, muawidhataini, rabbil falaq na rabbin nas. Na kusema safarini kwenye swala gani? Kwa hiyo pia inaingia salatul fajr. Na ndio maana pia wanasema misikiti ambayo iko jirani na stendi za mabasi si vyema maimamu wa misikiti hiyo wakarefusha kisomo katika swala kama hii ya alfajr, sababu mabasi yetu hapa mara nyingi huondoka saa 12 kasoro, Wengine waondoka muda huo saa 11:30 yapo yanayokwenda mitaa ya wapi huko Bariadi na kwingineko, 11:30 huwe ndani ya gari. Kwa hiyo si hekima kwenye misikiti ambayo iko katika mitaa hiyo imamu wake akawa anarefusha sana kisomo. Kwa nini? Atawakwaza watu, bali na kuwakwaza pia atawatoa kwenye khushu'i na unyenyekevu. Hatakuwa tena na khushu'i na unyenyekevu, anajua kwamba hapa nimeingia angalau nipate dakika zangu 7 tu. Anaswali kwa mtu anaangalia saa, 7 hizo zishapita na vitu kama hivyo, au suali au maradh au bukaa sabii, mafua, maradhi yoyote ambayo imemjia imamu, ukawa katika sala kuna mgonjwa. Ndio maana imekuja hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, atakayeswalisha kuwaswalisha watu basi akhafifishe swala yake, kwani katika wenye kuswali kuna wazee, watu wazima ambao hawahimili vishindo, hawahimili. Mtu mzima kikongwe wanakuja wanaswali na sisi. Kadhalika kuna wagonjwa, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, wadhal haja, pia wapo wenye haja zao. Na akisali mmoja wenu peke yake, faliyutawil ma sha, arefushe swala yake namna anavyotaka. Swali wewe Bakara nzima huambiwi kitu, sio peke yako. Lakini ukiwa na watu fahamu kwamba kuna wahitaji, kuna mwenye haja, kuna mgonjwa, kuna mtu mzima ambaye hawezi akasimama kwa kitambo chote hicho, amesimama tu, amesimama tu, aweza akaanguka. Watu huanguka katika tarawih. Yote haya yatakiwa yachungwe. Lakini ukiangalia katika safu yako hamna mgeni hapa, hakuna mgonjwa, hakuna mtu mzima hapa, tuko shabab, basi leta ile sunna, leta ile sunna. Anasema rahimahullahu ta'ala, mas'ala ya 57, وتختلف القراءة باختلاف الصلوات. وتختلف القراءة na hukhtalifiana visomo vikatofautiana, biikhtilafi salawat, kwa kutofautiana aina za swala. Falqira'atu fi salati as-subhi atwalu minha fi sa'iri salawati al-khams. Falqira'atu fi salati al-fajr, hivyo kisomo atakachosoma imamu katika swala ya alfajiri atwalu, ni kirefu zaidi, minha fi sa'iri salawati al-khams, kuliko kisomo kitakachosomwa katika swala zilizobaki katika zile swala tano. Kisomo cha alfajiri ni kirefu kuliko kisomo cha swala yoyote katika zile tano. Thumma dhuhur, kisha hufuatilizia, kisha hufuata adh-dhuhur. Thumma dhuhur, kisha hufuata adh-dhuhur. Yani utakavyowasimamisha watu urefu wako katika swala ya dhuhuri wakisimama usiwe ni urefu wa swala yako ya al-asr. Kwa hiyo dhuhuri huja kiurefu baada ya al-fajr wal-subh, na al-asr huja kiurefu baada ya adh-dhuhur. Na haya yanajulikana kwa imamu akiwa ni imamu mwenye ilmu, anajulikana imamu kwamba huyu ana ilmu na anajua fiqh kwa kuangalia vitu kama hivi kwake yeye. Huyu ana fiqh ya swala, huyu hana fiqh ya swala, hajui fiqh ya swala huyu. Vitu kama hivi vinakusawirisha wewe, watu wanapata taswira na wewe. Huyu ameingia tu kwenye shughuli zake za imam, lakini huyu si imam. Kama ilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ufupi wa khutba ya khatibu wa aljumaa, Ufupi wa khutba ya khatibu ya aljumaa na urefu wa kisomo chake, mainatun min fiqhihi, hiyo ni alama ya fiqhi yake kwamba huyu ana fiqhi. Khutba inakuwa fupi, kisha kisomo cha swala kinakuwa ni kirefu, kwa sura zile zile za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasoma sabbih isma rabbikal a'la na hal ataka hadithu al-ghashiya, au sura gani nyingine? Al-Jum'a. Na sura gani nyingine? Al-Munafiqun. Ahsant. Kwa hiyo ukimwona khatibu anakata dakika tu, dakika za katika, mpaka watu wanaangalia saa, wanageuka wanageuka geuka. Na hatusemi kwamba lazima kila khutba iwe fupi. Na baadhi ya wakati kuna baadhi ya minasaba itakutaka urefushi. Jambo unalizungumza lina vipengele, unatakiwa ulimalize vipengele vyake siku hiyo hiyo moja. Haya ni mambo ya kidharura, lakini hasa khutba itakiwa iwe fupi na kisomo kiwe kirefu. Kwa hiyo tutajua fiqh ya khatibu juu ya mimbar, tutajua kadhalika fiqh ya imam katika swala. Tumeelewana vizuri hapo? Kimwona imamu anasoma sura ya chini raka ya kwanza, kisha raka ya pili anasoma sura ya juu. Baadhi ya ulama wamekataa hilo. Yaani mfano wa raka ya kwanza anasoma alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil, mpaka mwisho wake. Raka ya pili wala dhalin amin alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Anza lam tara alafu anakuja alif lam mim, sasa alif lam mim kisha lam tara. Haya pia yamesemwa na baadhi ya ahli ilm. Unajua fiqh ya imam, huyu hana fiqh ya sala, huyu hana fiqh ya sala. Anasema thumma adh-dhuhr thumma al-'asr wal-'isha, kisha al-asr na al-isha, kwa maana isha inafuata al-'asr wal 'asr inafuata adh-dhuhr, thumma al-maghrib ghaliban, kisha ndio maghrib. Mara nyingi alikuwa akiswali fupi fupi mara nyingi, mara chache alikuwa akirefusha. Kama kuna siku aliswalisha maghrib na akasoma waturi wa kitabi mastur fi raqqin manshur wal baiti al-ma'mur mpaka mwisho wake. Wakati sura hii urefu wake husomwa labda kwenye alfajiri kadha, kina alisoma al-maghrib, maghrib ambayo husomwa sura fupi fupi, watini, alam nashrah na a'tainaka al-kauthar. Tumefahamiana? Tayeb. Anasema masala ya 58, wal qira'atu fi salati al-layli atwalu min dhalika kullihi, na kisomo fi salati al-layli, katika swala za usiku, atwal, kinatakikana kiwe kirefu zaidi, min dhalika kullihi, kuliko swala zote hizo tano ambazo tumezitaja. Kwa kuwa ni swala ambayo mtu anaswali kwa khiari ya nafsi yake, yuko mwenyewe, ajirefushia anavyotaka. Na ndio maana tarawehe ni ndefu kuliko alfajr. Ndio hivyo kiamu laili kirefu kuliko dhuhur. Kwa maana haitapendeza mtu akaswali kwa sura fupi, japokuwa yafaa kufanya hivyo. Kwa wale mahafidh wa Qur'an mara nyingi wanafanya murajaa ya juzuu ili asimame nayo usiku, na anapofanya hivi ndivyo kadri hifadhi yake inapokuwa ngumu, inashtad. Kama leo natwali juzuu alif lam mim, nasimama nayo usiku, ndio murajaa wangu, naitwali alafu usiku mimi naswali nayo, ima raka zangu tatu juzuu nzima yafaa, au raka moja juzuu nzima, sababu aqallu witri raka'a, idadi ndogo ya witri ni kuswali raka moja peke yake imetosha, raka moja tu, ambayo hata ukiswali baada ya al-isha au baada ya sunna ya isha Hapo hapo msikitini ukaswali raka yako moja ya witri tosha. Na yuko sahaba alikuwa akiishilia kuswali raka moja peke yake, Muawiya ibn Abi Sufyan, raka moja tu. Akaulizwa sahaba mwenzake akasema naam, amepatia Muawiya, sawa hilo. Lakini kwa yule ambaye ana hizbu yake ya Qur'an ana kadha, basi ni vizuri akaswali nusu juzuu, juzuu moja akaswali nayo usiku, akajiwekea taratibu hizo.